Wasichana, maisha yao ndani ya Ramadhani na baada ya Ramadhani. Ukichukua hii mada ukaitazama, ni kama tunalenga alivyokuwa ndani ya Ramadhani ndivyo hivyo ataendelea baada ya Ramadhani. Hivyo insha Allah nitapenda Sheikh Twaha asogelee mimbar atufikishie yale ambayo amejaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Salatu wassalamu ala Rasulillah. Rawa Abul Faraj Ibn al-Jawzi bisanadihi an Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma qala lamma rakiba Nuh fi safina raa fiha shaykhan lam ya'rifu. Imam Abul Faraj Ibn al-Jawzi alipokea upokezi kwa Abdullah ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma. Nabii Nuh, Sayyidina Nuh alipopanda kwenye mashua, alipopanda ndani ya mashua ile, watu wake waliomwamini walikuwa ni watu 84, bara bantu 84, lakini faraa fihim shaykhan lam ya'rifuhu. Nabiyullah Nuh akastaajabu, watu wake ambao walipanda ndani ya mashua ni watu 84, amejiongeza mzee mkongwe ambaye Nabii Nuh alikuwa hamfahamu, wakawa 85. Faqala Nuh, Nabiyullah Nuh akamwambia, ma adkhalak, wewe mzee, kitu gani kimekuingiza ndani ya safina hii, ndani ya mashua hii? Kumbe alikuwa ni Ibilisi. Faqal, akamwambia, dakhaltu liusiba quluba ashabik, nimeingia humu ndani ya mashua kuziteka nyoyo za maamuma wako wewe Nabii Nuh. Nimeingia ndani ya mashua hii kuziteka, kwigarurira imitima y'abayoboke bawe. Haimaanishi kwamba Ibilisi hawezi kukuteka moyo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Swali ujiulize, watu, Sheikh Zuberi fadilatu Sheikh amesema watu bara bikoze mwezi wa Ramadhani ilikuwaje? Mbona Ibilisi kafungwa? Kwa hiyo Ibilisi akamwambia Nabii Nuh, nimeingia ndani ya mashua liusiba kuluba ashabi, ili niziteke nyoyo za maamuma wako. Fatakunu qulubuhum mai wa abdanuhum ma'ak, ili viwiliwili vyao vitakuwa na wewe Nuhu, lakini nyoyo zao hao maamuma wako, masahaba wako, nyoyo zao zitakuwa na mimi Ibilisi. Faqala lahu Nuh, Nabiyullah Nuh akamwambia, ukhruj ya adu Allah, toka nje wewe adui wa Mwenyezi Mungu na adui wa umma. Faqala Iblis, Ibilisi akamwambia nitatoka. Nabiyullah, amri yako, amruka muti, amri yako nitaitii na nitatoka, lakini kabla ya kutoka, khamsun uhliku bihinna nnas, na mambo matano na yatumia kuangamiza binadamu. Ndafise ibintu bitanu Ibilisi nitwaza kugira ngo nshobore kuzimiza abantu. Kuna mambo matano nayo mimi Ibilisi nikiyatumia na waangamiza binadamu. Sauhadithuka minhunna bithalathin wala uhadithuka bithnatayn. We Nuh, Nabiyullah Nuh, katika hayo matano mimi Ibilisi nayoyatumia kuangamiza binadamu, nitakwambia matatu peke yake na mawili nitayaficha, yatakuwa siri. Fa auha Allahu tabaraka wa taala ila Nuhin annahu la hajata laka ila thalath murhu yuhadithuka bithnatayn. Mwenyezi Mungu akamshushia wahi Nabii Nuh akamwambia, mwambie Ibilisi hayo matatu ayaache, akwambie hayo mengine mawili.
Iblis alikuwa amekuahidi kukwambia matatu, ayafiche mawili, lakini mwambie akwambie haya mawili, hayo matatu ayaache. Faqala, akasema Iblis, bihima uhliku nnas, hayo mawili haya nayatumia ndo silaha kubwa, haya mambo mawili kuweza kuangamiza nyoyo za binadamu, alhasadu walhirsu, ambayo ndo mambo mawili yamedestroy yononye younger generation, urunganwe rwacu, abasore n'inkumi tumeharibika kwa haya mambo mawili. Hasad, tumekuwa na roho za korosho. Mtu anakuwa na roho mbaya mpaka hachekaji tena, hata ukikutana uso wake umekuwa kama ndimu. Umuntu arahekenya amenyo, uzofa shekhe. Hasad, husda ni awwalu dhanbin usiya Allahu bihi fi samai wa awwalu dhanbin usiya Allahu bihi fil ard. Hasad, husda, roho mbaya, grudge, una hold grudge, ndo dhambi ya kwanza viumbe walimwasi kwayo Mwenyezi Mungu huko mbinguni. Iblis alifanya hasad kwa Adam na Hawa, na ndo dhambi ya kwanza waliomwasi kwao viumbe ardhini, wakati Habil anamfanyia Kabil, anamfanyia husda ndugu yake Habil. Lakini jamani, hadhihi tasmiya, tasmiyatu ahlu tarikh wal mufassirun, lam tathbut hadhihi tasmiya min alkitabi wala min sunna. Haya majina ya Habil na Kabil ni majina waliyaleta ulama tafsir na ulama tarikh. Lam tathbut hadhihi tasmiya fi sunna wala fi tafsir. Haya majina Mwenyezi Mungu hakuyaweka kwenye Qur'ani wala katika sunna, haikuthibiti. Ni majina ya watu wa tafsiri na tarehe. Almuhimu, watoto wawili wa Adam, Habil na Kabil, mmoja alimuhusudu mwenzake husda, akamfanyia roho mbaya, ikawa ndo sababu ya umwagaji wa damu wa kwanza duniani. Hilo ni la kwanza, hasad. Tukianza kwa wanawake, tuokesha, anachumbiwa chumbiwa sana, haolewi. Uko tuveyo na Sheikh Zuberi. Ne. La pili, walhirsu, envy, pupa, umururumba, pupa. Shekhe, pupa imetuua. Mtu sasa hivi iba, nyang'anya, lakini nifikie malengo. Na katika hiyo pupa tunaingia katika shubuhati, ibitwononera, shubuhati za kutuharibia. Ndio maana katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, famanitaka shubuhati, atakayejilinda nivyo bisamazo bidusamazo shubuhati, faqad istabraa lidinihi wa irdihi, basi atakayejilinda nibimusamaza shubuhati. Shekhe, mtoto kwao familia yao wanaishi katika nyumba ya kupanga, ni maisha. Mwenyezi Mungu atupe maisha bora, lakini ana simu ya macho matatu. Kaitoa wapi? Ana simu ya macho matatu, macho matatu used, yani mtumba ni dola 800 900. Harura mumanya Bujumbura umbe nanga ataha kubuterere na maguru. Oya ambana macho matatu ataha kubuterere na maguru, na anaenda ana impressing people, agenda yereka abantu macho matatu pupa. Lakini macho matatu kuipata halikiguzi, kuna tadhhiya, kuna kitu utakitoa upate macho matatu. Ndo pale mwambieni Zuberi niombe dua. Dua haombi mtu, dua haombi mtu shekhe. Alhirs, pupa. Vijana tumeharibika kwa maisha, impressing people, ya kwemeza abantu, unataka watu waonyeshe kwamba we ni top top. Sasa siku hizi tumebadilisha na lugha. Unajua me as a person, shekhe, mtu anaongea lugha nne kwa wakati mmoja, lakini uliza shuleni arombubusa Almuhim, narji ila almawdu. Iblis akamwambia Nabiyullah Nuh alayhi salam, haya mawili uhliku bihinna nnas au bihima nnas, kumradhi, haya mawili nayatumia kuziteka nyoyo za binadamu. Nyoyo zetu vijana zimeoza kwa mambo mawili, hasad na hirsi, roho mbaya na pupa. Mpaka mtu anakaa ameolewa Ulaya, tutaiharibu ndoa. Lakini kumbuka, kama tadinu, kama unavyoharibu vya wenzako na ndio vyako vitaharibiwa. Na ndio maana pale anabanisha, anapiga mpodarja, hata salamu hapewi, hata salamu hapewi. Kwa nini? Nyuma kule ulishaharibu. Naam, akasema Iblis, fabilhasadi lu'intu wa ju'iltu shaitana rajima, kupitia dhambi ya husda, hasad, grudge, lu'intu, Mungu amenilani akanifukuza katika rehma zake, nikawa shaitanan. Anasema al-Imam Ibn Jarir Tabari, fakalimatu shaitani fi kalami al-arab kullu mutamarridin min al-insi wal-jinni wad-dawab. Neno shaitan ni sifa, anasema Ibn Jarir at-Tabari, kwa lugha ya Kiarabu ushaitani ni sifa, sifa ambayo mtu kuna mambo akiyafanya na kuwa nayo unakuwa shaitani. Na ndio maana katika Suratul Baqara Mungu akawaita wanafiki mashaitani, wa idha khalau ila shayatinihim, wanafiki wakirudi kwa wanafiki wenzao, wanafiki Qur'ani ikawaita ni mashaitani. Kwa nini ushaitani ni sifa? Kwa Ibilisi anamwambia Nabiyullah Nuh, mimi Mwenyezi Mungu amenilani kwa sababu nimekuwa shaitani, yani mutamarid, waliojitoa kwenye rehma za Mwenyezi Mungu katika binadamu na majini na wanyama, huyo anaitwa shaitani. Ukimwasi Mungu katika mwezi wa Ramadhani, wewe ni shaitani. Kijana, ukimwasi Mungu kabla Ramadhani, wewe ni shaitani, na ukimwasi Mungu baada ya Ramadhani, umejivika sifa ya ushaitani. Akamalizia Ibilisi akasema, wa bilhirsi abahtu li adama aljannata kullaha fa asabtu hajati minhu fa ukhrija min aljanna, na kwa sababu ya pupa nilipandikiza virus ya pupa kwa Adam. Adam kuna vile aliruhusiwa peponi na kuna vingine hakuruhusiwa. Ile pupa nilivyoipandikiza Adam na vile ambavyo hakuruhusiwa peponi ni vyari vyazirizwe chazira ko abikora canke abirya, kwa sababu ya pupa umururumba. Adam akajikuta kwa sababu ya pupa amevuka mipaka peponi. Nikawa mimi Iblis nimefikia lengo langu la kuuteka moyo wa Adam. Soma kitabu Talbis Iblis cha Imamu Abul Faraj Ibn Jawzi. Tayib, Daula Islamia, Islamic Empire, ufalme wa Kiislamu. Ukitizama wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waliojenga dola la Kiislamu ni vijana. Upande wa ilmu, Ibn Abbas, tafsiri. Zaid ibn Thabit alikuwa ni kijana mdogo ambaye alikuwa anaandika, alikuwa ni permanent secretary, alikuwa anaandika wahi wa Qur'ani wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zaid ibn Thabit, Abdullah ibn Umar, Abu Huraira. Abu Huraira kamdiriki Mtume miaka 4 peke yake. Abu Huraira alikutana na Mtume mwaka wa 7 Hijiria, lakini ni alamun katika alam za ummati Muhammad, miaka 4 peke yake, kukuonyesha kwamba kusoma sana sio ndio kuwa na elimu nyingi, lakini unaweza ukasoma kidogo Mungu akakuwekea baraka. Abu Huraira amesoma kwa Mtume miaka 4, lakini ni moja katika wanawachuoni wakubwa wa hadithi katika ummati Muhammad. Lakini pia muangalie Ali bin Abi Talib, soma Al-Bidaya wa Nihaya Imam Ibn Kathir na Siyaru Alami Nubala Imam Dhahabi, maajabu aliyofanya Ali bin Abi Talib kwenye Ghazwatul Khandaq, vita vya Khandaq, vita vya Ahzab. Ali kipindi hicho alikuwa na miaka 22, alikuwa na miaka 22. Muangalie Usama bin Zaid alikuwa na miaka 12, Mtume akamfanya kamanda wa jeshi. Miaka 12 Mtume akamfanya kamanda wa jeshi. Kwa hiyo vijana, sisi vijana, mabinti kwa wavulana, sisi ndo mustakbal wa ummati Muhammad. Ili tufikie malengo kabla Ramadhan, atamassuku bisunna fi Ramadhan, atamassuku bisunna wa baada Ramadhan, atamassuku bisunna.
Unataka kufikia malengo yako, sunna kabla Ramadhani.